Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii ma-Gen Z, nyinyi ndio the story of the future, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu. Msikubali, pambaneni, but everything is worth a fight. Msimame mupiganie haki yenu, na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii ma-Gen Z, nyinyi ndio the story of the future.
Hayawi hayawi huwa leo ni leo, msema kesho ni muongo. Basi mambo yanazidi kuchemka zaidi na zaidi katika nchi ya Kenya. Hii ni baada ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa nne, Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kukata kimya chake na kusema maneno ambayo yamemtia wasiwasi, yamemkosesha usingizi, yamemwogofya sana rais wa sasa, rais wa tano, William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo kuliendaje ikawa Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kuwaambia wana Gen Z ama wanarika kuweza kupigania haki zao. Hii ni baada ya Uhuru Muigai Kenyatta kuhudhuria sherehe moja ama function moja iliyoko katika mitaa ya Karen. Basi tunaposikiza maneno haya inasemekana ama ni wazi kwamba uongozi unaoendelea Kenya ama uongozi wake William Samoei Ruto haufurahishi wengi, maana rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ambaye anapaswa kuwa anampa mawaidha William Samoei Ruto sasa hivi ameweza kusimama kidete na kupinga uongozi huu ambao unaendelea, huu akisema kwa uongozi huu ni uongozi wa utekaji nyara, uongozi wa uporaji wa mali ya jamii, ni uongozi wa kunyanyasa raia. Basi tukiendelea zaidi, tunaona kwamba anaweza kuwasomea vikali sana wanarika. Uhuru Kenyatta anaweza kuwasomea wanarika, anaweza kuwa encourage wazazi na kuwaambia kwamba wa support Gen Zs, Gen Zs are liberators of this nation, kwamba wanarika hawa ndio watakao komboa zaidi nchi yetu hii ya Kenya kutoka kwa ukoloni mamboleo mikono yake William Samoei Ruto. Basi tunapozidi zaidi kuchambua maneno haya, utakubaliana na mimi ya kwamba serikali hii ya William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu sana serikali hii kurudi mamlakani, pengine iwe ni kwa ncha ama ni kwa vurugu. Basi tunapojua ama tunavyofahamu ni kwamba wakati wote ule Uhuru Kenyatta anapoonekana kwa umati wa watu, anapopewa nafasi kuongea, anasema ama anakuja na maneno machache, lakini ni maneno ambayo yanatisha kweli kweli. Kumbuka alipokuwa anahudhuria uapisho wa ama ubadilisho wa askofu wa jimbo la Kiambu, ilikuwa ni Kiambu ama ni Nyeri ama ni Meru, maeneo yale ya Mlima Kenya, aliweza kusema yeye sasa hivi hana nguvu ya kupiga kelele, kukimbizana na watu ambao wako kwa siasa. Yeye sasa hii kazi yake ni kukaa chini, kutazama runinga na kusikiza redio.
Basi maneno haya yalikuwa yanamchoma zaidi Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto. Ni wazi kwamba wale viongozi ambao wanapaswa kuwa wanaongoza William Samoei Ruto wanampa mawaidha, wanamuelekeza mambo yanapozidi kuwa moto zaidi, wamemuanika, wamemwachilia. Watu hawa hawajali kuwa rais, sura ama ile sifa ya urais inaendelea ikizorota. Basi kama aliyekuwa rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya, rais mstaafu ambaye kwa muhula wake wa kwanza alionekana kuwa na pingamizi kubwa kutoka kwa viongozi tofauti, kutoka kwa Wakenya na kutoka kwa wale opposition leaders. Lakini alipoingia muhula wake wa pili, basi aliweza kufanyia Wakenya kazi, aliweza kutengeneza kubadilisha mambo mengi sana nchini Kenya. Basi ikachangia Wakenya kumpenda, na akaenda pale katika maeneo yake akawakanya wale watu wa Mlima Kenya kwamba mkimchagua William Samoei Ruto mtalia nyinyi. Na basi maneno yake ama matamshi yake yamekuja kupita. Sasa hivi Wakenya wanalia, Wakenya wanaomboleza, Wakenya hawana amani. Kuna jambo ambalo aliweza kunena maeneo yale. Basi Uhuru Kenyatta alisema yeye ako tayari kusaidia wana Gen Z kupigana, kung'ang'ana, kukomboa nchi hii ya Kenya kutoka kwa mikono ya mkoloni ambaye anaitwa Zakayo, mkoloni William Samoei Arap Ruto. Ikifikia mahali ambapo aliyekuwa rais wa Kenya anaona kwamba nchi inaongozwa vibaya, gari hii inaenda kupata ajali hapa mbele, basi ni sharti aweze kurekebisha ama aweze kumshauri dereva, ndiposa aweze kujua kuna bump ahead ama kuna sharp bend ahead, apunguze mwendo wa kupora Wakenya, apunguze mwendo wa kunyanyasa Wakenya. Manake atakapofika pale katika ile kona ambayo ni sharp bend, ataweza kuangusha nchi nzima. Nchi nzima itaangushwa vipi? Itaangushwa kwa uchumi. Kumbuka niliweza kusoma kitabu moja ambayo ilikuwa inaongelea miaka miwili ambayo William Samoei Ruto ameweza kuwa uongozini, na niliweza kuangalia ile article ambayo ilikuwa inahusiana na Adani. Kwa kweli zile hela ambazo ziliweza kuporwa kwa huu mradi wa Adani ilikuwa ni takriban bilioni 128. Nakumbuka hizi ni zile figures ambazo zinajulikana, zile ambazo hazijulikani bado hazijaongezwa pale. Sasa hivi kuna ile documentary ambayo inatengenezwa ambayo inaongelea chanjo ya ng'ombe. Kwa kweli Bill Gates ameweza kupeana hela nyingi sana Kenya ili aweze kuharibu na kuangamiza mifugo humu nchini. Na basi kumbuka, hii ni kama virus inatengenezwa, ni ugonjwa fulani inajaribu kutengenezwa. Ugonjwa huu utasikia umetoka pale, umetoka kwa ng'ombe umeingia kwa binadamu.
Basi mnaletewa chanjo ingine, chanjo ambayo inakaribiana na ile ya COVID, muweze kuchanjwa. Ni kupunguza ile mortality rate. I think hiyo ndio nia yake kubwa Bill Gates. Lakini kwa sasa sisi kama Wakenya tutazidi kuchambua, tutazidi kukupa mtizamo wetu kuhusiana na uongozi huu ambao unaendelea. Tutakuwa tunarejea studioni na mwenzangu ambaye pia atakuwa ananisaidia zaidi kuchambua masuala yanayoendelea nchini Kenya. Basi kufikia hapo, mimi ningependa kuwatakia kila laheri, na iwapo hauja subscribe kwa channel hii, subscribe kwa channel hii, manake hauitishwi hela yoyote, ni free of charge. So subscribe to get latest information about our current affairs. Till next time and goodbye.